Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema wateule wake wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao hajawazuia na kila anayetaka kuomba nafasi atampa ruhusa. Amesema hadi sasa ameshatoa ruhusa kwa baadhi ya wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, hatua inayosababisha ateue wengine kujaza nafasi zao. Akizungumza jana wakati wa kuwapisha wateule wapya Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, alisema hawakatazi wateule wake kuomba ruhusa, lakini akawataka watafakari kwa kina kwa kuridhika na nafasi walizonazo. Nukuu, wateule wangu wameniomba ruhusa, nimekuwa natoa haraka sana. Kwa hiyo yeyote anajisikia kuomba ruhusa hata leo mniombe tu, mimi nitatoa. Na madasi watatu nikitoka hapa na kwenda kuwapa ruhusa, nafikiri ni dasi wa Gairo na Malinyi. Mkurugenzi DC wa Mvomero, maana yake ile wilaya watendaji wote wameshaondoka. Umewapa watu wakasovu matatizo mahali fulani, halafu wao wanaona hapatoshi, wanataka wakasovu mahali pengine. Ukiwanyima ruhusa umefanya dhambi mbaya. Hivyo wote DC na mkurugenzi wa Mvomero nimewapa ruhusa. Mkuu wa mkoa kama yeyote yupo anayetaka hata sasa hivi aniambie ruhusa ipo. Kwa hivyo Mnyeti, mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti, kama unataka kwenda kule nenda tu, mi ruhusa nitakupa. Ninasubiri tu barua sijaipata, alisema Rais Magufuli. Mwisho wa kunukuu. Katika hafla hiyo, Rais Magufuli pia aliagiza kuondolewa kwa mkuu wa polisi OCD, mkuu wa upelelezi OC CID na ofisa usalama wa wilaya DSO wilaya ya Meru kwa kushindwa kutimiza wajibu wao, huku akiwapandisha cheo James Kaji kuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya DCEA. Rais Magufuli anasema inasikitisha dawa za kulevya mpaka mtu atoke Dar es Salaam akayaone wakati mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, mtendaji yupo na watendaji wengine wapo, katibu tarafa yupo, mtendaji wa kata yupo. Lazima ujue kuna sindiketi ya aina fulani ambayo baadhi ya wateuliwa hawakutimiza wajibu wao. Kuhusu wateule wapya, alisema amefuatilia utendaji wao wa mahali walipopita na akaridhika kwamba watakwenda kufanya kazi vizuri. Alisema katika mikoa na wilaya mbalimbali nchini kuna changamoto na kero nyingi, hivyo anataka wateule hao wakafanye kazi kuondoa kero za wananchi. Mtazamaji, endelea kusubscribe, like na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.